Kwa mambo ya siasa, mimi nimeona wengine wanasema hapa tunatembea alikuwa anaenda kufungwa. Mimi sikuenda kufungwa ati kwa Senate tunafunga watu. Niliitwa tu kule Senate, wewe naita watu. Lakini tunataka siasa ya Trans Nzoia ichezewe Trans Nzoia, ichezewe Nairobi. Mtu ashindwe na siasa ya hapa ipeleke Nairobi. Lakini wawache fitina ya kuandika ustaki Natembeya kila mahali kwa CID, kwa EACC, kwa Senate, sijui kwa wapi. Tucheze siasa yetu wapi? Hapa. Na ndugu zangu wa UDA, unajua wakati rais alichaguliwa, pigia rais nikasema nataka nikuletee watu yangu ya Trans Nzoia. Viongozi wa Trans Nzoia wote wa chama zote. Sikusema naingia kwa UDA, nilisema nilete viongozi, maana mambo ya Trans Nzoia ni mengi, tulete malio yetu huko. Na tukaleta malilio huko. Kwenda viongozi sisi wote tulienda huko. Sasa watu yangu, ile jambo ambayo sikukuwa naelewa mimi ni kwamba kumbe hii watu bwana wa Kenya Kwanza walikasirika sana. Wanasema huyu Natembeya yako kwa Azimio alitupeleka na State House namna gani? Hao watu bwana, kumbe hawakusamea mimi bwana. Wanasema mambo ya Trans Nzoia kama Natembeya anataka ni mtu wa Azimio lazima apitie kwetu. Na mimi nimeleo sema leo mchana watu yangu wa UDA Kenya Kwanza, nyinyi kuwa mbele. Kwa mambo ya kwenda State House, mimi hamtaona ati mimi napanga panga kitu ya kwenda huko. Nyinyi panga mtupeleke huko sasa. Masuala ile tuliomba rais, mimi sifuatilii. Nyinyi fuatilia. Maana mnasema serikali ni yenu, mnanifinya mimi, fuatilieni, si ndio? Ile mimi napata kidogo kwa national government, kwa treasury, ile inakuja na kaunti zingine, wacha tufanye kazi ambayo inafanya nini? Inawezekana. Lakini ingine ya kupigana ni kama tunapigania like you are fighting over the president's love. That childishness, I'm not there. I'm not there, mimi I'm not there. Nyinyi pambana huko. Na tafadhali leave me alone. I was elected by the people of Trans Nzoia. Tafadhali wachana na mimi. Leave me alone. Sisi hapa na County Assembly tunafanya kazi kama kitu kimoja. Lakini kuna wengine ambao hawezi kuonekana mbele ya mikutano kama hii. Kazi yao ni kutembea huko, unaona kwa mikutano huko wapi wapi, wanaongea about Natembeya usiku na mchana. Wawachane na mimi. Jambo la pili, wale watu ya UDA mtakana kuwa mnapigana na Ford Kenya. Kwa sababu rais alisema kwamba vyama vingine yote ivunjwe iende kwa UDA. Sijui msikie maneno. Ford Kenya natakana kuvunjika ingie kwa UDA. Kwa sababu gani? Rais amewafanyia heshima, amewapatia speaker wa National Assembly, amewapatia waziri wa afya. Kile kitu ameomba tu, amesema vunja chama. Vunja chama muende kwa UDA bwana. Badala ya kusumbua mimi, watu wetu sisi kila watu wananifanya hiki. Hawa watu wamenifanyia dhuluma sana. Mimi nimeng'ang'ana, nimepata mjumbe wa Kiminini. Nimeng'ang'ana, nimepata mjumbe wa Cherangani. Sasa saa hizi bwana watakuja wanachukua watu wanaingiza kwa Ford Kenya. Hii mambo ni ungwana kweli? Kweli kweli, wacha niseme kibukuzo bandu bekwe. Oyala wacha musirundu wa chinyenyi. Warora wara khulutelu. Lo mundu kecha ulikaja kukhuache khulutelu lwo. Atakuwa amekufanya kwa aje? Sisi tunajua kwamba chama cha Ford Kenya ikitakani kuwa kutafuta watu kuingiza kwa chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya kinatakana kuwa kimeingia ndani ya UDA. So watu wa UDA muondoe kwa akili kwa Natembeya na ubaya na nyinyi. Wenye wako na ubaya na nyinyi ni Ford Kenya, sio mimi. Not me. Acha niwaambie watu wetu. Ukiwa governor unaongoza serikali. Uko na serikali na uko na parliament yako. Si ndio? Hauna time ya criticize president, maana president yako na serikali yake executive na ako na parliament yake, si ndio? Wala ambao wana criticize president wenye wako kwa bunge huko. Wako na upinzani, leader of minority kule na leader of opposition na nini wako kule wanapinga serikali. Mimi niko na serikali yangu hapa Trans Nzoia. Kazi yangu ni kushirikiana na national government, ile mambo ambayo iko pande hiyo ifanye nini?
Fike hapa. Ama namna gani? Na yeye akiniambia natembea niangalie mahali fulani kule mambo na fulani, naambia rais hiyo ni sawa sawa. Ama namna gani? Lakini watu yake wamenikataza, mimi nitafanya nini? Kama mimi sema nifanye na rais wanakasirika, wananipeleka kwa EACC. Sasa mimi nitakubali kufanya hiyo? Hata imagine hata wameninyang'anya deputy wanatembea na yeye bwana. Mimi namuona Bungoma. Lakini pia watajua hawajui, si ndio? Nikishirikiana na hao ma MCA pamoja sisi na wananchi wa Trans Nzoia, Trans Nzoia itabadilika. Itakuwa kaunti mzuri sana sana ya kujivunia.